Hey, wase wangu, huyu jamaa alikuja US akaanza kupursue the American dream na ni kama ilijipa. Huyu jamaa alikam huku over 30 years ago na ananishow okay, for him I don't know, anajiona kama failure na ninaona point yake, lakini ukiangalia level yenye anaishi na akiongea na mimi, ninajiangalia kwenye ninaishi venye ninaishi, ai, ninaona ni kama ako sawa kidogo, but unajua standards za watu ni different. Ye ako na full of regret na anasema manze, ana wish angeambiwa kenye mi huambia watu leo. So jamaa aliingia US, akapata job na one of the big stores, sitasema ni gani, na aliingia akiwa kama stocker, yule wa kustock shelf. Ehe. Na Kenya alikuwa ametoka kampo, akatoka kampo akakata nusu, akakuja huku, so alikuwa na ka education kwa mbali, alikuwa amesoma ka 2 years of college, ndio akaland USA. Okay, jamaa aliland kama student, akakama akachapa degree yake na akapata pepa zake, although hakupata job yenye alikuwa aende shule, sababu venye alimaliza shule job yake yenye alikuwa na do kwa hiyo store, very famous store, ilikuwa ishaanza kumpromote, akakuwa supervisor, akakuwa tena manager fulani wa department fulani. Alafu by the time amemaliza college, anaangalia mshahara yenye anatafuta kwa hii shule, kwa hii job ingine yenye ameendea shule, na anaangalia yake current, hazijaachana mbali na ako very comfortable with his old job. Jamaa akapata wife na akapata watoto. Ehe. Jamaa akaendelea na maisha 2, 3 years, 4 years zikapita after graduation. So kidogo amemaliza 6, 7 years, amewekwa akakuwa regional manager. Huyu mwanaume we are talking about now over 20 years ago, na alikuwa ameanza kumake 100K a year over 20 years ago. 100K a year, hiyo ni kama mtu ana make 200K a year saa hizi equivalent. Sababu nikiangalia poa as a CNA 23 years ago nilikuwa nalipwa poa sana, na nilikuwa nalipwa $9.50. Hey, my friend, hiyo ilikuwa pay mzuri sana za CNA. Alafu saa hizi ai CNA unapewa 20 kuenda juu, ikienda chini sana 17. Ka unalipwa 17 and below as a CNA, ai sijui kaya ni CNA, kuna kitu mahali hapa ingiani poa. But hii watu wangu, huyu jamaa sema kuwa successful, lakini ananiambia this is how mistakes zake zilianza. Alijipata mabeshte wake ni wazungu, alijipata wenye wanamuita mabash ni wazungu wenzake, mpaka akapotea kwa community ya Wakenya in a way, but si ati kutaka, hakuwa anachukia Wakenya na bado alikuwa anasaidiana kukiwa na kitu, but alijipata tu somehow hakuna Mkenya around his area alikuwa ana match lifestyle yake. Juu huyu jamaa alienda pamebuy boat, ndiye ameniambia mistake number one, alibuy boat. Akaniambia boat, ukibuy boat by the time umeisukuma kwenye imeenda, back then it was okay, lakini now as time went by ikaanza kuwa a very expensive thing to maintain, ikaanza kuwa a very very, yani kitu moja inconvenient moja noma sana, such that ilikuwa ina mcost so much Na by the time alikuwa anajaribu kuiuza, haiko inauzika ile pesa alikuwa anataka, ilibidi aiuze at a throwaway price. Na ujue boat ameinunua maybe karibu 30K. My friends, ni boat ya maana. Nikikwambia boat, hakubuy tu boat. Juu huyu jamaa by the time amemaliza 10 years in America, ako na watoto, ako na wife, mshahara yake inaenda saa kugonga 150K. Amepromotiwa akakuwa sijui nini, manager in what, the whole region in that city. Mkenya, imagine Mkenya. Jamaa amebuy gari mpya, sijui au ni Bima ama ni Benz, ameniambia kitu kama hiyo. Jamaa kidogo mavacation ameanzana nazo. At this point huyu jamaa mshahara yake iko heavy, na akivaa nguo asubuhi unaona anavaa corporate, yani anaishi place ya maana, amebuy keja. So jamaa ako fiti, akalea, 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 ikafika point fulani, sijui walifanyana nini na wife, sikuenda deep kumuuliza chanzo cha noma yake na wife, but akaniambia eventually alihave kuachana na wife juu alikuwa na conflict throughout, kuargue nini. Huyu msee wangu isipokuwa tu mavacation hakuwa anaonekana kwa nyumba. Yani ukichapia, tuseme uchapie job kitu kama Target ama Walmart ama tu Papa John's, manze life yako ubebwa ukishakuwa top level. Na ujue wao hupatia mtu promotion na high school diploma. Unapata mtu ni regional manager na ako na high school diploma. Guy, my friends, America ina maneno, America ina maneno. It is not ile shule umeenda so much, ni how you manage yourself in some businesses, in the corporate world, in some businesses. Of course, kitu kama IT lazima uende shule, lakini hizi managerial, ati umekuwa manager wa Walmart, tena wamekuona uko fiti, wamekutrain, wanakutrain, wanakutrain, wamekurusha ukuwe manager wa Walmart tatu around the area. Kidogo wamekutrain na una do poa na una do everything, wanasema una kiss behind yao. It was all about kissing that behind. The more una kiss, venye unaambiwa, venye una do, una do overtime hata kaa hulipwi, unazidi kupromotiwa, mshahara yako inaongezeka. At the end of the year pia unapewa bonus. Huyu jamaa alikuwa anapewa bonus hata ya 40K every year. Jamaa alikuwa na pesa. So at the end of the day, huyu jamaa, do you know alikuwa na make how much? Almost 250K. Venye ameni explainia, alikuwa na make almost 250K. Ako na boat, ako na magari kaa mbili, wife wameachana, lakini hata halipi child support. Aliambia wife, "You know what, I'll be taking care of my kids, I'll pay your house rent kwenye unaenda, and watoto wanaweza hata ishi kwangu anytime, si lazima to change change." That's how good aliishi huyu jamaa, na wakasikizana na wife, wakaendelea poa, hawajawahi kuwa na conflict. Wife hakuwahi kujia ati mali yake ama anataka half the salary, na wife I think alikuwa nurse, so alikuwa poa. Huyu jamaa alikuwa fiti. Akaniambia some mistake number two, aliend up kuachana na wife sababu ya lack of good communication. Anything ananiambia, aliniambia hawakuwa iko sana na wife kitu mbaya, but lack of communication, sababu he was so busy. Wife na yeye alikuwa analilia ka time. Wife alikuwa analilia time yake, ni kaa anapigania uhuru. Akijaribu kupigania uhuru hazi na yeye, jamaa wangu ha understand, anashindwa, angalia hii pesa yote tuna make, angalia hii life yote. Ndio saa zingine hata tunashindagwa our women. Hebu niambieni, Munataka pesa. Nyi husema mwanaume ni pesa, lakini saa tukitafuta pesa tena mwanaume haunipatii time, haunipatii time. Ukisema tu balance maisha, pesa na time, pesa inakuwa ndogo kidogo, inakuwa tena, oh, hatuwezi enda nini, vacation every year ama every other or twice a year, inakuwa tena ni ngori. Saa zingine women mnafaa mtupatie break kidogo, na si nyi wote mnafaa kutupe break as men. Boy child saa zingine wanaumia, but at the same time huyu boy child wangu kuna venye hakuwa ana communicate poa. I think angekuwa ana communicate poa venye anasema, alikuwa kidogo wameongea kidogo, wamejamiana kidogo, wamenyamaziana, sijui wiki 2 wamenyamaziana juu ya hii. Wife pia yeye hataki kujua, ikabidi hata wakuienda counseling, wakaharibu kila kitu. My friends, alisema number 2, hiyo overworking na lack of communication na wife. Number 3, jamaa alibuy mansion kubwa na compound kubwa, ilikuwa inamkula over $500 kuimaintain every week, no, every month. $500 every month kumaintain compound tu. Alikuwa ananiambia nyumba ilikuwa so big, iko na karibu 7 bedrooms, wako na watoto wangapi? Wawili. Hakuna mtu kam kuwatembelea juu he's so busy. Kwa akili yake ilikuwa siku moja atakuanga na mabash, atakuwa akilete ma friends, atakuwa akifanya hii, atakuwa akifanya ile. But my friend, hiyo nyumba ilikuwa inakaa empty throughout. Kwanza venye aliseparate na wife, inabidi analipa cleaners almost another 1,000 every month ku maintain the inside of the house. So ku maintain ndani thao, ku maintain nje 500. Me, I thought nje ni more expensive than ndani, but I guess my outside is too big kuliko nyumba yangu, so maybe nje huwa inanikula kidogo. But anyway, watu wangu, hiyo ni mistake ingine alisema, alibuy house too big. Haya, kidogo alikuwa sijui na swimo na jacuzzi sijui na nini. My friends, noma noma. My friends, huyu jamaa after aliachana na wife aliendelea kuwa busy zaidi juu alianza saa kutumia hiyo hiyo job as escapism. As we speak, my friends, huyu jamaa, we are talking about 30 years in America. Siku moja ikafika, sijui ni accident alidu ama ni nini, lakini alivunjika mguu. Yeye ameniambia alivunjika mguu, ikabaki amekuwa out of work for almost 3 months. For some reason wadosi nikawa kadhania atasue alipo juu aliumia akiwa job, akaekwa on ile inaitwaje ile unapewa salary, workers recompensation, kitu kama hiyo inaitwa hivyo, ile unemployment yenye unapewa na job sa ile umeumia ama uko maternity, vitu kama hizo. Alikosa kuenda job over 3 months. The fourth month walimsimamisha job. Kumsimamisha job, amewapeleka kotini, ameita lawyer juu mguu pia inauma. My friends, ilikuwa court date after court date, hospitali after hospitali. By the time makoti na makesi zimeisha, amepewa pesa kidogo. Hana job, my friends. And we are talking now recent years, about 7, 8 years ago. Hii ndio ili happen. Ame lose job yake, wamepelekana kotini, hajui hizi corporations ai zinajuana hata na judges. Hizi corporations kwanza ukue hii rangi, Hakuna venye utashinda hizi kesi rahisi unless uko na bahati sana. So huyu jamaa aliniambia mistake number 4, sijui ni number 4, aliniambia watu wangu, invest na education. Haku invest na education, aliinvest life yake yote na kutrust a big company yenye ilikuwa inamtrain. So masomo ako nayo sahii ni equivalent na even a master's degree, si uongo. Lakini unaona company haikuwa impe certificate, maybe inampee certificate imeandikwa company name, lakini haikuwa impe degree yenye anaweza enda anywhere aseme I have a degree in management, nimemanage Walmart 20 ama Target 100. Hana hiyo degree, inasema yeye na management wako hamwe, na alitoka kwa hii job na conflict. So it is in the interest ya hii company ku keep this guy away vibaya sana. Huyu jamaa amejaribu kutafuta job for the last 5, 6, 7 years. The only job amepata ni yenye inamlipa around 80,000 a year. The guy sahi as we speak ako na job inampatia around 80,000 a year. Okay, to me 80,000, nisiwadanganye watu wangu, mimi hiyo pesa maybe ndio mi make hapa, maybe even a little less. Na hii media company yangu yote, kupiga picha, kufanya video editing, kufanya nini, YouTube kunilipa, sijui TikTok kunilipa, Facebook kunilipa, hizo mashinani gani zote kulipwa na macompanies zenye zimenisponsor. By the way, this episode is sponsored to you by Optiven. This Sunday tuko na, this Saturday on the 6th, Joan William ako na mimi hapa Raleigh, North Carolina, Neema Community Church, Neema Gospel Church. Tumepewa premises hapo from 3 p.m. to 6 p.m. Usichelewe, 3 p.m. to 6 p.m. Ukikuja 6:30 hautatupata hapo. Ukuje tukuzie plot, mununue Nanyuki, mununue Vipingo, hizo mbili mununue. Tunauza nyingi, lakini Kenya nitamwambia nunueni Nanyuki, nunueni Vipingo. Na kama unapenda Nairobi area, nunueni hapo Kitengela. Ninajua Kitengela kuko congested, but ukinunua Kitengela at the price we are selling right now, you will never go wrong. Kama utakaa kujenga, sawa. Kama utakaa kuuza, utaiuza many times more than unaiuza sahi. Msidanganywe ati si hata mimi nina money market. Kwani government bonds si tunazijua si wote? Msidanganywe shamba hazina value, ati dead assets. Mdanganywe hapo, danganyweni hapo na our elite class, kina Wamunyoro, anaitwa kina Wamunyoro. We, msidanganywe. Nunueni shamba. I plead with you. Nunueni Nanyuki. There is something very highly spiritual happening Nanyuki, Naivasha, Nakuru area. Angalieni vizuri, watch this space, ndio mjue Wajiu wale ujiita ndio hao waongo. Watu wangu, watch this space, but invest Nanyuki. Watu wangu, huyu msee ako na 80,000 a year. Hiyo ndio around yenye mi make, yani akili yangu yote na nini. Mi simdanganyani watu kwa episode yangu, siwezi mdanganya mi make 150 a year, 100K a year. Nitakuwa nimemdanganya. Kitu mi hujua, kitu mi hunisaidia ni kuwa hii 80K yangu 70, saa zingine hata 60 ndio nina make, saa zingine 60 ni, yani ndio profit yangu, profit yangu, profit yangu 60. Huwa ninaichukua, siishingi hiyo maisha ya kununua boat ama maisha ya kuenda vacation too much. Nitaenda hapa, nitakimbia beach kidogo, one day ninarudi. Hapo ndio uwezo yangu wa imenifikishia. Kidogo kidogo utanipata na gari mpya all the time. Kama Tilda kangu the third ndio ninaezana nako.
Zaidi hapo, mm-mm. Nguo zangu ni lebo yangu. Ngumu sana unione nimevaa manaiki na manini na manini na malebo, ngumu. But pesa ingine yote, almost half of my money huwa inaenda back to my investments, either home, mostly home. Huku sina kitu. Amerika dire kido meni, sina kitu. Ukinitoa kwa hii nyumba, my only property ni hizi kamera, which ndio zinanileteaga pesa yote, na hizi machine na sound systems zimejaa everywhere. Huku kwangu nakuta meza ni sound system. My side bed table zangu zote ni masabufa. Inaitwa storing your things in a smart way. Whatever you own is what makes you money. Lakini story for another day. Watu wangu, sahi amekuwa reduced to 80,000 a year. I don't know regret yake inakam wapi. Yeah, well, una make over $200 $1,000 a year for the last 20 30 years, na sahi ananiambia anataka kurudi Kenya, lakini hana chake wala lake. Okay. Ninamuuzia shamba, sitasema wapi, watu wanajua kudecipher hizi vitu, mnaweza pata huyu msee. Watu ni wajanja, but ninamuuzia shamba na ni kama venye inaonekana anaibuy cash, mnaniget? So huyu jamaa ndio ana regrets nyingi, lakini naona ai, anadu poa kuniliko bado, ako fiti. Ananiambia ananunua shamba cash, na ile bei ninamuuzia si shamba kidogo. Si shamba hivi hivi. By the way, kama nataka shamba muishi better than America, kama napenda hii maisha ya Kiamerika na unataka kuitransfer Kenya vizuri, unataka shamba mahali community mzuri, security, kila kitu, everything better than America. Actually, nunueni Optiven hizo shamba zetu za Vipingo Prime Ocean View. I don't think utaishi maisha ingine better kuliko hiyo ukijenga hapo. I promise you. Community noma. Kitu inaitwa Special Economic Zone tumeshikana nayo. Vipingo Ridge, biggest tournament area ya golf, PGA standard, neighboring 5 minutes. Yani pale tuko on top of the top. Nunueni hapo kabla zi triple price. Mnaona venye Tatu City ime triple price. Fanyeni hivyo saa hizi Vipingo, believe me, in the next 2-3 years it will be a different story. But anyway, watu wangu, huyu jamaa wangu, okay, venye ninamuona ako na tupesa kwa account, ako fiti kimpango. Na okay, alimove kwa ile nyumba kubwa na ako na kanyumba kake kengine kadogo in which alibuy cash, watu wangu. So yeye ako full of regrets, sikatai, cause maybe anafaa kuwa multimillionaire fulani here in America, na pia hafai kuwa anakimbizana na kununua kapuroti saa hii. Maybe anafaa kuwa ko mbele sana, hivyo yeye ndiye anaona. To me, mimi I wish naweza kuwa position yake money wise without the regrets, cause ana make 80K na maybe soon anasema ataretire kabisa. Akiretire huyu jamaa atakuwa akimake do poa bado end of month, juu package za retirement za hizi corporate huwa ni package za maana na ku lose job kitambo, mnaniget? So mimi sioni anafaa kuwa stressed sana, although ako very stressed. Ako na relationship poa na watoto wake na wife pia, wao huongea, former wife. Okay, hakuna mwenye alioa, but I guess wao communicate tu. Watoto wamekuwa wakubwa, he is okay, but ananiambia Sam, I regret because I'm supposed to be a billionaire when it comes to Kenyan money. Anasema in Kenyan standards he's supposed to be a billionaire. Takuwa billionaire. Billionaire. Ay, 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 ay. Ndio anasema ana imagine that anakumbuka hiyo boat ilikula so much of his money. Anasema anakumbuka hiyo nyumba alikuwa ameishi for many years ilimkula hundreds and hundreds of thousands for nothing. Anasema anakumbuka hiyo lifestyle alikuwa naishi, gari zenye walikuwa naendesha, lost hundreds of thousands, gari ana exchange every other year, gari ingine. He said he lost so much, na in the middle of it akamanage hata kupata divorce. Ndio ali maintain relationship na watoto na bibi, they are good friends right now. Sijui kama is for all time sake, I don't know, lakini wako tu okay. But kenye huyu msee anasema ame lose the opportunity of America. Ikiwa kuna mtu alifaa kukuwa na American dream ni yeye, na aliacha ikaenda hivi. The moment alifanya accident akavunjika mguu, everything changed from 250K kuenda juu, plus bonuses in every year, zikafueria zote zote, watu wangu. Ndio maana mimi hapa ninamwambia my fellow Kenyans, make hay while sun shines, sababu saa zingine when it starts raining in your parade, it rains. Make hay while sun shines. Wacheni kununua magari kubwa kubwa mkisema on YOLO. YOLO is a dangerous thing to believe in. I would rather you believe in the opposite, stoicism. Being stoic is believing that you can moderate yourself, even suffer a little bit right now on a short term, so that you can secure yourself in the long term. Huyu mwanaume I'm talking about alienda into YOLO mode, which means you only live once. Na hiyo akaanza kuchapa job na akajitumikia kwa corporate, kwa hiyo company akajitumikia mpaka akalose bibi, akabuy maboats, akabuy magari, akabuy mansion ya 7 bedroom, big compound, ikamkula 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 over the years, mavacation mavacation mavacation. Sai he has lost a fortune yenye ingemfanya a billionaire in Kenyan standards. But even after the fall, watu wangu, yani even after the fall, huyu msee anadu poa kuniliko. Kwani tulifanyia Mungu nini wengine wetu guy? Lakini mi kusema kweli siwezi complain. Hata kwenye niko mimi nimekuwa nikipolepole ninachukua kidogo, hata si kidogo, mi survive, ninachukuanga a big chunk of my salary yenye ninajilipa. I apply the principle ya profit first by profit first by profit first, profit first. Guys, sinipate watu wangu. Ehe, inaitwa Profit First. Watu wangu, mi sidanganyanagi, nikimwambia nimesoma, nimesoma. This principle here, Mike Mchalongo, huyu ni Mchalongo wa, unaona, Mchalo Wizik. Huyu ni Mchalongo wa Russia nini? Lakini Profit First, watu wangu, hata mkiona nime highlight hii book everywhere, mnaona everywhere, mnaona huku, si ati sijasoma hii book. I follow this principle, and if you follow this principle, watu wangu, You will not fail to succeed. The only way you will not succeed is if you die or if you become sick and lose everything. But you follow this and God keeps you well, you will succeed. Mimi, what I do, my friends, with my little $80,000 a year, saa zingine 70, saa zingine 60, watu wangu, na saa hiyo ni juu nimecheza ukarabati kabisa ndio niweze kukam na hiyo profit. I pay myself first. Leo hii weekend nikitengeneza 2,000, mi huchukua 1000, half of it ninajilipa, na si ati najilipa ndio nilipe bills, hapana. Kujilipa ni pesa ninachukua ninaweka kwa my investments, ninalipa deni pale ya kitu nimenunua, ninarusha ingine kama ni money market, ninarusha ingine maybe kwa shamba, maybe nina ka project Mombasa, ninaendelea na ka project. That's what I do. Life yangu nimeibase Kenya sababu sionagi America ikiwa na future. Watu wangu, if you want a family, an empire that will last the next 100 years under your name, forget kuishi America. Your next children, kama sio next, your grandchildren will forget you and they will not even think they are Africans. They will disappear in the wind. They will be owned by the systems of the Western world. Ukitaka vizuri na unataka kuwa na empire yako, kama unaona Jaramogi ako na watoto karibu 100, kina watoto wao ndio hawa sasa. I'm talking about Jaramogi mwenye alikuwa responsible for Kenyatta becoming president, the first president. And then the same Kenyatta akamsacrifice ama si kumsacrifice, akambetray. 1960 Jaramogi alipewa opportunity ya kuwa prime minister. Wacheni nimwerefushe kidogo, nimepotea topic. Then by 1969 na Jaramogi akakataa, akasema there is no freedom, there is no independence without Kenyatta, the first Kenyatta. Na akapigana mpaka Kenyatta akatoka na akakuwa prime minister. The same Jaramogi in 1969, juu alitaka mali na mashamba ziende to common mwananchi, akaanza kugongana na the British system, imperialistic system na Kenyatta, 'cause Kenyatta yeye aliembrace the imperialistic system ya kutake over everything na akajialign na wao, so mwananchi hakuwaisaidika na Kenyatta vile. Actually, more people lost land and the Mau Mau people did not even succeed at all. Walienda po wamekuwa losers, wengine walienda po wameuliwa na wameingia jela na wengine exiled. But Jaramogi tried to fight that, then akakuwa painted as a communist by the imperialistic powers zenye zilikuwa zina support, zinawaka na the former president. Mnaniget? Then huyo huyo president mwenye Jaramogi alisaidia, mwenye Jaramogi angeamua yeye ndio prime minister angekuwa, akarusha Jaramogi ndani. Na pia time ya Moi, same thing happened. Jaramogi fought and fought and fought. Jaramogi Odinga is a Kenyan hero and he has an empire. Ndio maana hata mtoto wake mwenye sasa baba alikufa juzi, he ended up being where he is today, and the big entire family is a powerful family. My point, people, point yangu si kumpea hiyo politics, ni kumueducate kidogo while I'm giving you my point. My point, you will never have such a Jaramogi kind of an empire while you invest in America, no matter what, my friend. If you don't invest in your country, in Kenya, in our country, in Africa, you will not Have an empire. And maybe you don't care about owning and running an empire that will run with your name for the next 200 years. To me, that's important. If to you it's not important and umeamua America ndio yako, is okay. Lea tu watoto wako American, maybe watarudi Kenya siku moja, ama wakikosa waendelee. Maybe your purpose was to come here and to give the Western world your seed, na watoto wakuwe America, ukufe na musaulike, maisha iendelee in future. Hawajui kama wao they are the slaves wa kitambo ama ni slaves wa juzi wenye tulijileta. I'm stepping on some toes right now, I'm sure. But watu wangu, hey, turudi kwa kamshahara kangu ako kadogo. Huyu ana make a little bit more than me right now, but to him anaona he has failed because of the choices he's made in the last many years. Watu wangu, you can never fail with only one choice, but you can fail if you keep on making so many wrong choices, bad decision after bad decision. You could make one big wrong decision today and then it could affect, you lose at a family. But if you start slowly by slowly making the right moves again to repair, to build one at a time, and reduce the wrong decisions you're making and keep on learning, eventually those many good decisions will clear that big wrong. But if you keep on making many wrong, wrong, hii ndio kitu ameniambia, amekuwa akimake wrong decision after wrong decision after wrong decision until alipopata accident. Watu wangu, I think if you're in America, a Kenyan, if you truly have a dream for your Kenya, if you truly have a dream to really have a good life for your family and your future, that way watoto wako they will never suffer again. Uache ma trusts noma ume set up na nini. You cannot afford to buy boats, to have jacuzzis, and to have this unless maybe you're already making 100, half a million a month. $250,000 a year is not so much money in the world today. Even in the world 15 years ago, you can easily clean that out. And at the same time, $80,000 a year is not so little money because you can diligently and sacrificially and with a lot of discipline manage that money. Read books kama hii yangu, From Good to Great, and any Amazon baini From Good to Great by Sam Chalongo. A lot of knowledge from here, from Wallace D. Wattles in the 1910s to Napoleon Hill to Warren Buffett. I've given you many principles here zenye zinaweza msaidia, but this book is my lifesaver. Yeah, and many others. The One Thing, kuna book hapa inaitwa The One Thing you need to check out. Seek knowledge, then you might end up having less regrets. Ndio akili yako ikue mbele 10 years ahead, ndio mistakes zenye unge make 10 years from now unazimake saa hizi. That's the secret: making less mistakes and making better decisions early enough in your life, and things will be okay. Watu wangu, huyu msee wangu, as much as mi ninaona he's okay, to him anaona ni kunoma, lakini the dude anabuy shamba venye nimemwambia na anajenga very soon. Na watu wangu, pia nyinyi msilalie masikio, msidanganywe na hii comfort ya Amerika na hii credit system ya Amerika. Otherwise, I hope mmelearn kitu leo. But this is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nime